Nachukua fursa hii kwanza kuwapongeza wajumbe wote kwa kufanya uchaguzi wa kistaarabu usio na fujo wala kauli za kurushiana vijembe na vishoka. Nawashukuru kwa kuwaonyesha wageni wetu kutoka CAF na FIFA walioshiriki nasi leo ukomavu wa demokrasia Tanzania kwa vitendo. Pili, nawapongeza wagombea wote wa nafasi mbalimbali ambao kura zikutosha kwa ushiriki na ushindani wao ambao umeongeza thamani ya uchaguzi huu.
Sidori, najua mnaelekea kwenye habari, msikilize kwa ufupi tu, waziri wa habari anafunga mkutano huu wa uchaguzi.
Hakika mshindi hapa ni TFF na soka la Tanzania. Nina matumaini sana kwa wale ambao kura zao zimetosha hawatawachukulia wenzao waliopimana nao nguvu leo kuwa maadui, bali wawachukulie kama viongozi wenzao ambao watawashirikisha mara kwa mara katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo mbalimbali yatakayojitokeza kukwamisha maendeleo ya soka nchini. Huu ndio uongozi wa pamoja na tunahitaji sana Tanzania. Tatu, nawapongeza walioweza kufanikiwa kupata nyadhifa mbalimbali za uongozi leo. Kazi mlionayo mbele yenu ni kubwa na inayodai uwajibikaji mkubwa, pengine kwa mara ya kwanza toka tuwe wanachama wa CAF na FIFA. Niwaeleze machache tu, saa hizi mmechoka. Kwanza, kuanzia mwakani Januari, TFF mtawajibika kama mashirika mengine ya mpira wa miguu duniani yatakavyowajibika kuchapisha taarifa ya mapato na matumizi ya TFF kwenye magazeti ili wananchi wajue mnachopokea na mnavyotumia. Hatua hii ni ya kuboresha uwazi na uwajibikaji kwenye uongozi wa soka kwa nchi wanachama wa FIFA. Uongozi legelege au wenye hulka ya udokozi utashindwa kufanikisha hili.
Sidori Paul, najua unaelekea katika habari hivi sasa saa 2.
Pili, kuanzia mwakani, kama si mwaka huu, viongozi wa soka wa vyombo hivi vikubwa vinavyotusimamia FIFA na CAF, ambavyo kwa sasa kwa maoni yangu naviona vinafanya kazi kwa uelewano mkubwa sana tofauti na zamani, vitaanza kutukagua kuhusu utekelezaji wa club licensing criteria ambazo ziko 5.
Kwa hiyo yote ambayo anaongea waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo utayapata hapo kesho katika kipindi cha Ulimwengu wa Michezo na Sanaa mwishoni mwa wiki. Lakini hiyo ndio hotuba ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambapo sasa anafunga mkutano huu wa uchaguzi katika ukumbi wa St. Gaspar hapa Dodoma.
Tutamwomba Mwalimu Sunday Kayuni wa FIFA akutane na uongozi mpya kwa somo hili tu ambalo ni muhimu sana sana kulizingatia kama tunataka tuendelee kuwa katika vitabu vizuri vya hawa wenzetu.
Sidori Paul, unamsikia?
Mimi nimalizie tu ndugu zangu kwamba FIFA na CAF wamebadilika sana.
Najua unaelekea katika habari hivi sasa. Basi mengi haya ambayo tunayapata tunayapata katika kipindi cha Ulimwengu wa Michezo na Sanaa mwishoni mwa wiki hapo kesho.
Wanafanya kazi na serikali na hawataki wahusishwe na ufisadi.
Waziri ndo anamaliza kufunga mkutano huu wa uchaguzi katika ukumbi wa St.
Sisi huku tuhakikishe tunaachana kabisa na vitendo hivyo, na serikali ya awamu ya 5 haina mzaha katika hili.
Gaspar hivi sasa. Asante Sidori.
Rais wa TFF Wallace Karia, makamu wa rais Michael Wambura na wajumbe wote wa kamati tendaji mmechaguliwa leo, hongereni sana, twende kazini. Asanteni sana.